Jamani, nashukuru sana, naomba niwakaribishe hapa sasa. Hizi ni bidhaa za NAX, tuna bidhaa nyingi zaidi ya 18 na hapa nitatambulisha chache baadhi ambazo ziko hapa mezani. Tuna bidhaa kama hizi hapa, hizi ni vitamin E, ni bidhaa nzuri sana kwa ajili ya kuifanya ngozi yako iglow na isipoteze nuru yake. Jamani, inasaidia pia kufanya ngozi yako iwe na nuru. Hii tunaitumia usiku tu, na unaweza ukatumia vitamin E kuchanganya hata na bidhaa zako zozote zile ambazo unazo. Lakini pia tuna hii hapa NAX Anti-Aging. Jamani, hii ni kiboko ya makunyanzi. Yaani nikisema kiboko ya makunyanzi namaanisha kama umezeeka, una makunyanzi, hakikisha basi unatumia hii anti-aging kwa ajili ya kuondoa makunyanzi.
Wewe Dula, hii nzuri, sikiliza huko. Stan Bakola.
Jamani, karibu sana. Lakini pia tuna hizi hapa hand cream kwa ajili ya watu ambao wanatengeneza mikono migumu, wakaka wanaendesha bodaboda au una mikono yako migumu sana inatengeneza sugu, basi hakikisha unachukua hii Retino hand cream, ni nzuri sana, inasaidia sana kulainisha mikono kwa haraka mno.
Wakaka sugu kama mimi zinatoka.
Lakini pia tuna hizi hapa treatment cream, tuna hii natural essence. Hizi face cream ni mbili tofauti. Hii ina zinc, ina vitu ambavyo ni active ingredient kwa ajili ya kurenew ngozi yako na kufanya iwe mpya kabisa. Lakini tuna hii natural essence ambayo inasaidia ngozi yako iglow naturally bila kuibadilisha rangi ya ngozi yako. Kwa hiyo bidhaa zetu jamani ni nzuri sana na hazibadili ngozi. Tuna nyingi sana. Tuna hii sunscreen spray, wale wanaopenda kupaka makeup alafu wanatembea kwenye jua, basi unaweza ukaspray hii. Wewe ambao una malezma au unatembea sana jua, unatembea nayo hii, unakuwa una spray, haugusi uso wako na mikono michafu. Kwa hiyo tuna bidhaa nyingi, tuna hizi face wash kwa ajili ya kunawia, tuna scrub kama hizi unavyoona hapa, tuna lotion za mwili na vitu vingi vingi ambavyo wataweza kuvionyesha hapa. Karibuni sana na tunapatikana Sinza madukani, msisahau. Karibuni sana.
Wasomi hai. Wasomi wengi sasa hivi mnatumia hivi vitu mje.
Hai.
Mama huyu hapa kaamua kupeni fursa, msoni aibu. Delivered tunakuletea ofisini. Mambo ya nasi. Yaani tuna product ngapi mama?
Tuna product zaidi ya 18.
18.
Kama hii aliyoshika hapa ni body oil. Hii oil ni nzuri sana kwa watu ambao wanateseka na ngozi kavu mwilini au zimesinyaa na kutengeneza michirizi. Kisha unatumia hii oil hapa jamani. Itakusaidia sana kulainisha ngozi yako. Na uzuri wake pia iko concentrated na vitamini E na C. Unaweza kuchanganya na lotion yako na ikachanganyika vizuri ukapaka kwa pamoja.
Wewe Stani unasikia na mpemba wako wewe.
Kwa hiyo hii tunakuchanganyia pia hapa ofisini na vitamin E pamoja na lotion yake kwa pamoja.
Naxi, mkaribishe balozi wako.
Karibu Queen tuweze kuongea lolote.
Ah, Queen Masanja hilo. Mama umepungua sasa hivi umekuwa vizuri wewe. Wanahabari mnasemaje?
Umechokoza sana.
Dada yenu yuko vizuri eh?
Jamani, tunashukuru sana. Kwanza nawashukuru NAX kwa kunipa fursa hii ya kuwa balozi wenu. Najua kwamba nilikuwa mteja wenu kwa product zenu 5 ambazo hizo zinaitwa basic, ambazo ndo nitaanza kabisa kuwashauri wanawake wengi sana hata wanaume kutumia kwa sababu hazichubui. Lakini mnazo zaidi ya 18. Kwa hiyo kwa sasa mimi kama timu ya NAX Product nawakaribisha sana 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 kwa ajili ya bidhaa hizi ambazo zitarekebisha ngozi zetu kwa namna moja au nyingine. Karibuni sana, tuko Sinza mikoani tupo na tunatuma
Na tuna mawakala kila mkoa.
wengi tu.
Yaani mawakala mpaka
Tuna mawakala kila mkoa eh?
Kila mkoa.
nje ya nchi tuna mawakala.
Jamaa mnasikia kazi?
Tuna mawakala zaidi ya 150.
Tuna mawakala kila mkoa. Ogopeni matapeli mtandaoni.
Yeah.
Ogopeni matapeli mtandaoni. Tajiri mnamuona hapa. Na mabalozi tupo. Queen Masanja, Doto Magari.
Ndio.
Na ukipiga simu iwe simu kweli ya vipodozi. Sijui uliza duka liko wapi, sio unaanza maswali. Oh, hiyo inafaa nini? Ah, njoo hapa hapa upewe ushauri. Yaani mwenye uhitaji utamjua duka liko sehemu gani, kakata simu. Lakini unaanza simu kwenye simu maelezo makali mpaka Tigo anajua leo unakuja wewe. Shauri.
Doto, sogelea maiki sasa hapo katikati uongee. Na wewe utuambie ni bidhaa gani umetumia hapo.
Jamani, kama mnavyoona bidhaa zetu za Nasi ni nzuri, na hapa kuna bidhaa za kina dada na kina baba kama mnavyoona, lakini mimi niko upande wa kina baba.
Sunscreen. Ndio.
Sawa bwana, kina Dulla Makabila. Hizi hapa bidhaa zenu. Kwa hiyo sasa hivi hakuna tena kona kona. Nancy kaleta wepesi. Usione aibu, nipigie hata mimi babu yako, nitakuletea. Sawa jamani, mama chanja hivi hapa vitu. Unanisumbuaga sana babu, nina vipele. Mama kaleta Nancy huyu hapa. Tuna product 18, magonjwa yote tunatibu. Ya ngozi, ya mwili. Yaani unajua mwenyewe, unajua mwili una vitu vingi. Unaweza ukaponesha huku mara zikaja mba, mara zikaja tufudenke. Kwa hiyo jamani, Nasi ndo kaleta fursa hii.
Yep.
Tusiogope kuja. Unaambiaje mama?
Kwa kweli tunawakaribisha na kuwahakikishia, kama unavyojua sisi ni influencer na ambassador wakubwa wa bidhaa nyingi ambazo tunazo.
Sawa sawa. Unaga kazi mbovu mama Queen Masanja.
Kwa hiyo kwenye upande wa vipodozi, nina miaka 3 tangu nimeanza kufanya matangazo.
Sawa sawa.
Ngozi ndio ninaigusa rasmi sasa.
Mama wanakuona kwa umri wako wewe mama, angalia unashindana na watoto.
Ngozi, jamani, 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 mabinti, mabinti, naongea na mabinti.
Yaani mama ukisimama sehemu, unaanza kuondoka wewe. Ndio, mwangalie mama yenu. Kuwa kama mama.
Jamani.
Hivi unaweza ukajua kama wewe ana watoto wanne, lakini angalia. Tukisimama anaanza kuondoka mama. Yeye, hao wengine tunagombania hela za mchezo sasa hivi, mwasikia huko nyuma. Joeni.
Haya, location yetu tuko Sinza madukani, ukipita utaona bango kubwa. Jamani, tumechukua gorofa zima hili.
Gorofa zima.
Ukipita unaliona, ukifika juu.
Ndio ujue huyu Nancy kaeka uwekezaji mkubwa, pesa imetumika.
Sana, sana, sana.
Vipodozi vina hela. Gorofa hili mtu anaweka mambo mengi, anaweka showroom ya magari lakini kama kuweka vipodozi.
Mawifi zangu pia wajue kwamba umelipwa vizuri sana. Hii kazi leo wakuone.
Ubaba kunigombanishaga huyo.
Jamani, kwa ambao mnajua kwamba watu wakikosea kutumia hizi skin care huwa wanapata matatizo ya ngozi. Kwa hiyo hapo tuna watu ambao wamepata matatizo lakini kupitia NAX wameanza matibabu na baadhi yao wameshatibiwa.
Sawa sawa. Hebu mlete tumuone. Njoo.
Kwa hiyo wanakuja kutoa ushuhuda hapa and then tuendelee na shughuli nyingine.
Njoo lete ushuhuda wewe, njoo.
Watu wa testimony, please please.
Watu wa testimony please please.
Mlioandaliwa kwa ajili ya testimony.
Jamani.
Ah, sukari!
Kala mwezi hiyo. Sukari hiyo.
Umeiona hiyo?
Comment zenu naomba mjukuu wangu.
Jamani semeni.
Hii wewe.
Anze tu kuongea.
Sema, mic iko hapa.
Wewe unashindaga Sinza?
Mic iko hapa.
Wewe unashindaga huku Sinza?
Tuambie ulikoanzia mpaka hapo ulipofikia.
Na mlinda huyu, na mlinda.
Queen.
Jitambulishe madam.
Umeona mabinti hapa?
Okay, habari zenu.
Toa sauti.
Salama.
Habari zenu.
Waandishi wao waitikii salamu, wewe anza tu kuongea.
Mimi naitwa Angel, ni mteja wa NAX kwa muda mrefu tu. Nilikuwa kama mnavyoona ngozi yangu haina shida, lakini nilikuwa napata wekundu kutokana na jua. Kwa hiyo tangu nimemfahamu dada NAX, ngozi yangu kama mnavyoiona, sina tena ule wekundu, ngozi haifubai tena, iko sawa. Kingine ukija kwa NAX,
Pigeni basi hata makofi waandishi, vipi jamani?
Unaambiaje kwa watoto wa chuo wanaotaka kutumia mambo product za NAX? Unajua wasomi wengi wa chuo ndo ngozi inawasumbua, jua kali. Unaambiaje wale?
Wamezeeka kwa masomo ya.
yeah.
Wamezeeka kwa masomo.
Ukija kwa dada NAX, uzuri ni kwamba anakupima kwanza ndo anakupa product zake.
Unasikia kazi?
Yaani hakurupuki.
Huyu kweli mwenyewe.
Yeah, hakurupuki, anakushauri kutokana na tatizo la ngozi yako, then mambo yanakuwa sawa.
Jamani, nimesikia kazi mjukuu wangu.
Mtu wa pili wa testimony.
Wewe unakaa huko Sinza? Ndoto hujamaliza kazi. Unidiem eh?
Habari zenu.
Ndoto kutana hata mtu huyu, sio
Salama.
Kwa jina naitwa Gertrude Henry.
kwa nini.
Sogelea mic.
Sogelea maiki mjukuu wangu. Mambo.
Poa. Kwa jina naitwa Gertrude Henry.
Jamani, Sinza hii.
Nilikuwa na shida ya chunusi na pia ngozi yangu nilitumia products nyingi ikaharibika.
Ndio naona babu, naona.
Lakini nilikuja NAX akanisaidia, akanianzishia treatment ya morning na evening session. Lakini pia zilinisaidia sana kwa sababu unaona ngozi yangu ilikuwa yani imeharibika na jua, nilikuwa nimepata dark spot, chunusi. Akanisaidia some of product hapa
Ndio sema ngozi yako ilikuwa kama Mwijaku, sasa imebadilika.
ambayo ni hii face wash ilinisaidia sana. Nikapata pia na vitamin E serum pamoja na anti acne na face cream, sunscreen pia imenisaidia sana.
Sunscreen.
Hii sunscreen ni the best sunscreen. Kwa wale wenye madoa madoa, chunusi, kama unapenda kutumia foundation, hii hapa ni the best.
Aya. Huyu mzoefu huyu, the best Franks.
Ukipaka hii kama una madoa una chunusi, yani haionyeshi na kuacha unakuwa very clean. Kwa hiyo karibuni sana NAX, products zake ni nzuri na ni natural products.
Kwa kuokoa muda, mtu wa mwisho, tumalize na testimony tuendelee na mambo mengine.
Hongera mjukuu wangu, hongera sana. Hongera sana mjukuu wangu.
Mtu wa mwisho ni huyo hapo.
Hongera sana. Okay, mama mwaweka.
Habari zenu?
Anza tu moja kwa moja.
What is my name?
Dr.
Nimepatia.
Magari.
Mjukuu wangu kanipigia dongo ndoto magari.
Okay, mi kipindi nakuja NAX nilikuwa sijui chochote.
Karibu mjukuu wangu.
Akanipima ngozi, akaniambia ngozi yangu ni ya mafuta, nina machunusi nilikuwa nayo mengi, akanipa sabuni, acne soap, acne soap alinipa, ambayo ilinisaidia ikakausha vipele vyangu, akanipa na moisturizer, ikawa ina control mafuta, ikawa ina control mafuta hii hapa.
Tajiri kweli una nguvu. Ndio mjukuu wangu naona.
Kwa mafuta nikawa sina nao mengi, yakawa yako controlled, sio mengi, sio machache.
Mumsikilize binti mdogo huyu.
Ndio.
Kwa hiyo mabinti wengi mje hapa NAX kupata huduma.
Kwa hiyo ndio hivyo. Haya. Na sunscreen pia hii hapa ambayo mnapenda kung'aa. Kama sunscreen ambayo mnapenda kung'aa.
Sanksimu, hii ndo hii. Hii anatumiaga hata jirani yangu hii.
Mimi napenda kupauka pauka, sitaki kuwa na mafuta. Kwa hiyo sunscreen hii inasaidia. Ndio. Ndio hizo. Na scrub jamani, scrub ndo kila kitu unatakata.
Asante mjukuu wangu. Yeah.
Hii hapa ina maziwa, ina nazi. Kwa ndio hii inatakatisha.
Jamani, ukisikia neno skincare unaweza ukawaza ni wadada weupe tu.
Hongera mjukuu wangu.
Kwa hiyo na waliopita hapa kutoa testimony ni weupe tu.
Hongera sana. Umependeza jinsi lako kama askari wa Mwingereza umejivalia hapa.
Sasa namleta mtu mweusi ambaye na yeye ana testimony na bidhaa za NAX. And then tutaendelea na shughuli nyingine. So huyu ni mtu wa ushuhuda wa bidhaa za NAX ambaye ni mweusi.
Karibu.
Tumewaleta weupe tu, msije mkaanza oh
Na yuko clean kabisa.
Unaona?
ni kwa ajili ya watu weupe.
Natural. Umkweli mama?
So dada, karibu.
Mama na natural kabisa. Sema asante kwa ngozi yako. Ngozi watu wanaitafuta madukani hamna hii.
Karibu.
Karibu.
Asante, habarini.
Karibu. Salama.
Kwa jina naitwa Kasumi.
Mimi nimetumia product.
Toa ushuhuda bwana, nani kisimu chake cha mkopo makumbusho bwana, samahani bwana. Bwana tuharibia mudi bwana. Wao tufanya makusudi bwana. Toa ushuhuda, toa ushuhuda mjukuu wangu.
Mimi nimetumia product chache sana. Nilikuja hapa mimi sikuwa na shida ya chunusi.
Viumbe wale hawakosi sababu.
Mimi nilikuwa na shida ya mafuta na pores.
Nasikia alivyokuwa mkweli huyu.
Ngozi yangu ilikuwa ina pores, yani mashimo mashimo. Sina chunusi. Kwa hiyo nilivyokuja hapa nilikuwa nataka kitu chenye niacinamide na face wash tu basi. Lakini instead akanishauri akaniambia nichukue shower gel na kitu chenye niacinamide ambacho ni hichi hapa. Kwa hiyo hii nikawa naipaka.
Ni nini hiyo?
Hii ni anti-acne serum.
Antex na Sebab hii hapa. Umeiona Antenex Sebab ina vitu vingi, atakuelezeni mjukuu wangu. Twende kazi.
Hii ina niacinamide na salicylic acid kidogo.
Uko kazini wewe, twende kazi.
Kwa hiyo hii nilikuwa naipaka asubuhi na mchana. Na nikawa natumia na shower gel. Shower gel iko wapi?
Wewe leta shower gel hiyo. Unaosha. Ah! Ngoja. Ngoja. Mwanahabari mkongwe kabisa. Shower gel hiyo, weka hapo.
Nikawa natumia hii shower gel. Hii shower gel nilikuwa najiscrub for 1 minute. 1 minute naosha uso wangu, nikimaliza nakuja napaka hii. Baada ya hapo zile pores zikaanza kupungua. Nilipomaliza kutumia hii nikaja nikaongeza hii product ambayo ina zinc na salicylic acid. Hii ndo kiboko ya kucontrol mafuta. Yaani kama uso wako wewe una mafuta, una pores, hii ndo kitu ya kucontrol mafuta.
Msikilizeni vizuri jamani, wenye uso wenye mafuta.
Kwa hiyo nikawa napaka hii na control mafuta. Hii nilikuwa napendelea kuipaka usiku kwa sababu ngozi inakuwa imetulia.
Sawa sawa.
Ehe, hii naipaka mchana kwa sababu ni serum, inanizuia pia na jua. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo nilikuwa navitumia usoni kwangu. Alafu nikaja nikaongeza na hii lotion, cream.
Hongera sana. Si cream hiyo lotion.
Yaani ni cream, ni lotion utakavyoamua kuiita yenyewe moisturizer, ehe.
Sasa ina vitu vingi hiyo.
Kwa hiyo sasa mimi vitu vyangu ni hivi vinne tu, lakini nimebadilika na leo nitaongeza products nyingine. Karibuni sana. Nasi haijalishi wewe ni mweusi, wewe ni mweupe, wewe njoo na shida yako yoyote, tutakuangalia,
Aya. Nasi haijalishi haibagui. Uwe na rangi kama Isa Tambuu njoo unabadilika.
tutajua tatizo liko wapi.
Toa ushuhuda wewe uko kazini, toa ushuhuda.
Tutakuangalia, tutajua shida yako iko wapi, tutakuhudumia.
Toa ushuhuda.
Na products zetu ni za gharama nafuu kabisa. Yaani unaweza uka afford na unaweza ukaanza
Bei reasonable, wazungu wanakuambia nini?
na
Bei reasonable.
Iko hivyo.
Njoo hapa.
reasonable price.
Affordable.
Na unaweza ukaanza na product moja, ukaja ukaongeza ya pili, ukaongeza ya tatu, mpaka ukawa na package nzima ya ambayo itatibu shida yako. Kwa hiyo karibuni sana, tunawakaribisha. Hizi ni natural products, hazichubui, zinakufanya ugrow, zinakufanya uwe moisturized, zinafanya ngozi yako iwe vizuri.
Unafanya uglow.
Kwa hiyo karibuni sana, asanteni kwa kuja.
Huyu mzoefu na kazi yake.